Wale sio waandamanaji wa Azimio kwamba wataona watarushiwa tu mawe na labda wale ni watu ambao wamejihami kikamilifu.
Kenya imetoa zaidi ya maafisa wa polisi 1,000 kuongoza mpango wa kupambana na ghasia za magenge ambayo yametikisa mji mkuu wa nchi hiyo Port-au-Prince kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Akizungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo, mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid ameibua wasiwasi kuhusu usalama wa maafisa wa Kenya, akitaja vizuizi vya lugha na uwezekano wa kulemewa na magenge hayo.
Kuna wasiwasi kwamba nchi za kimataifa zinaangalia upande mmoja tu, upande wa usalama, bila kuangalia haja ya kuhakikisha hii nchi imeweza kujisimamia kivyake.
Hata hivyo, wameitaka serikali kupata idhini ya bunge la kitaifa kupeleka maafisa hao nje ya nchi na kusita kupokea mwongozo kutoka Umoja wa Mataifa.
Joint consensus program that include every level of Haitian civilians, political parties.
Miongoni mwa mambo mengine, kikosi cha Kenya kinapaniwa kulinda miundombinu muhimu kama vile viwanja vya ndege, bandari, shule na hospitali huko Haiti. Kulingana na UN, kikosi hicho pia kitaruhusiwa kutoa msaada wa utendaji kwa polisi wa kitaifa wa Haiti wenye ufadhili duni na rasilimali duni. Nchi hiyo ina takriban maafisa wa polisi 10,000 pekee wanaowatumikia jumla ya wananchi milioni 11. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
It does, and when you say
Kenya imeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya walimu.